Singeli sasa hivi ni kama imeingiliwa, ni kama kwenye Bongo Flava hivi, ni generation wanaopiga mwingi. Basi ndivyo ambavyo kwenye Singeli sasa hivi wanaokuja sasa hivi walioanza kina Kinata, sijui kina Seneta, wanauasha kaka zao hapo, mnawaangalia. Mmejipanga vipi kukaribia kupigana nao kidogo, yani uone kabisa udogo huyu mbona kama ananisumbua huyu.
Ujue katika maisha lazima kila mtu anakopa na riziki yake. Kwa hiyo tunapokuja hivi mimi mwenyewe nafurahi wanapokuwepo wengi, kwa sababu tangia mara kwanza kabla hata sijapata tuzo yangu hapa hapa East Africa, nilikuwa nasema bwana jamani, inabidi tuongezeke wasanii wa Singeli tuwe wengi, mradi tuzidi kukonvince wa Tanzania waelewe kwamba kuna mziki wa kwetu, kwamba sio mziki wa kiuni na ni biashara kama biashara nyingine, na ina support vipaji ambavyo vinavyotoka Uswahilini. Kwa hiyo tujae tuwe wengi. Kwa hiyo kweli na mimi nashukuru Mwenyezi Mungu anazidi kuongezeka. Leo kuna kina Kinata, kuna kina Meja, kuna MC Bara, kuna kina nani, wapo wengi. Na hichi ndo kinachofanya hata Wakongwe hata kama tukitoa ngoma zinakuwa hazionekani, kwa sababu tayari background ishakopo ni ndefu sana, tofauti na mara kwanza unamjua Man Fongo, Msaga Sumu, Sholo Mwamba, si unajua. Lakini sasa hivi tayari kuna vijana wamekuja, kwa lazima mzunguko unakopo ni mkubwa. Ya, lakini kila mtu ana riziki yake.
Kila mtu ana namna yake ya kupata matukio.
Ya, kila mtu ana riziki yake.
Kuna juzi kati hapa nilipiga story na Sholo Mwamba, akasema miongoni mwa vitu ambavyo hapendi sasa hivi kwenye mziki wa Singeli ni kuona ile msanii anatoa ngoma anaimba mashairi ya kike. Yaani kama Fongo wewe kipindi kile unaimba inaga ushemeji, sasa ndo sasa hivi kuna watu wanaimba bwana shoga yangu sijui ukifanya nini, afu ukicheki Mwamba anayeimba ni mwanaume, hapendi hizo mambo. Kwa upande wako wewe vipi, unalionaje hili swala? Au Sholo Mwamba akaingiwa kama na hasira kwamba wadogo zangu bwana mnapita huku, yuko sahihi au kakosea?
Unajua kila mtu ana akili yake anavyojua yeye. Na kuna mwingine ili akae vizuri katika mziki wake anakopo anapendwa na mademu. Kuna baadhi ya nyimbo mimi nishai kusikia, kuna kijana amesema kabisa, anasema sio usinishike bega mume wangu yupo hapa hapa, kati ya mtoto wa kiume kabisa. Kwa hiyo ndo hivyo hivyo, mradi mtu apate riziki na anaimba kipaji chake kwa kinaenda vizuri, ya watu wanampokea. Kwa hiyo saa nyingine wabadilishe tu maneno. Jua sio hata yeye Sholo, hata Msaga Sumu naye alikasirika hivyo hivyo. Alisema watoto jua wanakuja wanaingilia kazi zetu, au jua anakuja rafiki yangu eti mtu anaimba kabisa eti usinishike bega eti mume wangu yupo hapa hapa, kati mtoto wa kiume, watoto inakuwaje hawa watoto hawa? Kaambia kaka achana nao. Kwa kawaida katika mziki watu kuimba hivyo.
Tuseme ni sahihi waache au ndo kizazi kipya kina vitu vingi kwa hiyo inabidi viendelee pia?
Inaangalia inachukua kwa upande gani, kwa sababu mwingine anapoimba vile mara nyingi sana mademu umeona bwana anakopo anapenda kama kina Seneta anakuambia ukinani chochote kunihusu mimi mpenzi wangu atakuona chawa. Kwa kama vile mademu anazipenda nyimbo kama zile. Kwa vinatakiwa vitu kama vile vya ubunifu vingi vingi sana mradi vikae midomoni kwa watu. Kwa mtu akiimba bwana si mume wangu yupo hapa hapa, kawaida, kwa sababu itakaa mdomoni kwa watu. Na muziki inapendwa sana na kina mama na watoto wadogo. Kama wazee wanakopoa kitoka zao makazini wakirudi anaambia bwana mwanao anapenda kweli anaga ushemeji. Mwanao anapenda kweli la nafasi nyimbo ya Man Fongo. Kwa wazee wanakopo wanatupenda sisi kwa kutumia watoto wao jinsi wanavyoipenda nyimbo fulani na mama mtu anavyokaa nyumbani anavyofuatilia mambo.